Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to MPAKO TV, like, share, and yes.
And the time running for the good moment.
Kwa sababu kwa dakika kama 10, 15 tu
In 10 or 15 minutes,
tutaingia kenye kimetuleta hapa,
we just entering for what we brought us here.
kusudi tufike mwakati ya kuingia kwenye mwaka
So in order to enter into the new year,
tukimwabudu Mungu
while we are worshiping God
na kumsifu kwa sababu ametuwezesha kufika katika mwaka mpya.
and glorify Him because He's able us to enter next year.
Kwa nini sasa leo ama kwa wakati huu tuko hapa?
Why today and at this moment we are here
Kusherehekea.
is to celebrate.
Waimbaji wametoka kusema
The singers already said
kwa nini masherehe watu wanasherehekea masherehe hawajui sherehe ina maana nini.
why the people celebrate in different holiday and they don't know what that means.
Sherehe ni nyingi.
We have a lot of holiday.
Mwimbaji amesema ya kwamba
And the singer say,
angalia sherehe ambayo unasherehekea zisifike wakati ya kukufikisha usherekee hata shetani.
you have to be careful, watch the holiday you celebrate. Maybe it can be a devil holiday.
Lakini sherehe tunayo leo,
But the holiday we have today,
hata na Waisraeli walikuwa wanaifanya.
even the Israelite people, they did so.
Ilipofika siku ya kumaliza mwaka,
When they're reaching at the day to end up the year,
walikuwa wanaenda Yerusalemu,
they used to go at Jerusalem.
kwa sababu huko ndipo kulikuwa headquarter ya Wakristo,
Because there is makao makuu of Christians.
na ni huko walikuwa wanaenda wakisherehekea hiyo mwaka
They went there and celebrate that holiday.
na wanapewa baraka huko.
And God give them blessing from there.
Na sisi kama tuko hapa siku hii ya leo,
And for us, while we are here today,
tunataka baraka kusudi tuingie katika mwaka tukiwa na baraka.
we need a blessing because we want to enter new year with a lot of blessings.
Sasa utaingia katika baraka namna gani?
So how should you enter in the blessing? How?
Bwana atusaidie sana.
Does God help us?
Kwa majina naitwa Serutoke Inosa.
My name is Seltok Inosa.
Niko pasta hapa.
I am pastors here.
Nasema hivi kwa sababu ya wageni, lakini wengine wananijua.
I'm saying this because the visitors, but many of you guys know me.
Bila kuchelewa,
Without wasting the time,
tunataka kusoma neno la Mungu.
we want to read the Word of God.
Twende kwenye kitabu cha Efeso
Let us go to the book of Ephesians.
6.
Ephesians chapter 6.
Tufungue vitabu vyetu.
Let us open our Bible.
Tutaanza kwenye mstari wa 10. Tutasoma lugha mbili.
Ephesians chapter 6 verse 10.
Efeso 6 mstari wa 10, tutaishuka huko chini.
Ephesians chapter 6 verse 10, and we just go down a little bit.
Tusome katika jina la Yesu.
Let us read in the name of Jesus.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. 12. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hii, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku za uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Amen.
Amen.
Ephesians chapter 6 verse 10, the Bible says, finally, building up your strength and union with the Lord, and by means of his mighty power. 11, put on all the armor that God gives to you, so that you will be able to stand up against the devil, evil tricks. 12. For we are not fighting against a human being, heavily words, the rulers, authority and cosmic powers of his darkness age. 13. So put all God's armor now, then when the evil day comes, you will be able to resist the enemy attacks, and after fighting to the end, you will still hold your grounds. Amen.
Amen. Neno ambalo tunataka kujifunza siku ya leo ama ya kumaliza mwaka
The weight we want to learn today, or the word about ending the year,
ni kuvaa silaha.
To wear the tools.
Tunapoona askari
When we see the army or soldier,
anakuwa anavaa nguo ya kiaskari.
he wearing the army garments.
Ukisoma hapo chini
When you're leading down there,
utamwona wanamwambia na awe na ngao.
and they say that they must have the protection.
Ngao hiyo ni kama wakati mwingine akitafuta kumpiga sasu, hiyo sasu inambare.
That protected, that if someone who want to attack you, the protector will protect you.
Na sisi kama Wakristo
Even us, like a Christians, we must have that protection.
lazima tuwe na ngao hiyo. Katika mwaka huu naamini ya kwamba ulipigwa na shetani na shetani akakuweza.
In this year, and I know that devil was attacked you and devil was win.
Lakini ninakutakia mwaka huu ambao tunataka ingia ndani uvae silaha za Bwana.
But I wish you, the year we are going in, you must wear the truth of God.
Kwa sababu hapa mbele
Because in front of us,
utakutana na shida.
you will be facing a lot of problems.
Kama hauna silaha za Bwana utashindwa.
If you don't have that, you will be a loser.
Utashindwa.
You'll be loose.
Ndio maana ninakutakia mwaka huu ambao tunataka ingia ndani
That's why I wish the next year you must wear the tools of God.
uvae silaha za Bwana. Usipovaa silaha za Bwana utapata shida.
If you don't do so, you will get the problem.
Kijana ambao uko hapa,
The youth, the one you are here, you must wear the tools of God.
vaa silaha za Bwana. Baba ambaye uko hapa, vaa silaha za Bwana kusudi uweze kupigana na shetani.
The father, you are here, you must have the tools of God. So you can fighting against the devil.
Shetani utamuona namna gani?
How can you see the devil?
Nikwambie, shetani ni adui yako, ule mweko pembeni yako.
Let me tell you. The devil is your enemy, the one who's sitting behind you.
Umwangalie hivi.
Look them like this.
Mwangalie.
Look them.
Ule anaweza kukuia shetani kwako.
That one can be your devil.
Wewe unaweza utaona shetani anakuja na mapembe.
Do you think that you see devil come with the, you know?
Watu wanapenda kuchapa, wanachapa shetani, wanakitia mapembe hivi.
The people that used to draw the devil, put the devil like this.
Je, ulikishaona shetani anakuja na mapembe?
Have you seen the devil come like that?
Si mwenzako mweko pembeni yako.
It's your neighbor who is near to you.
Mugenzi wawe yakubera satani.
Your friends can be a devil.
Uyu mwaka uzurareba mugenzi wawe nyamara yambera satani.
This year, you must watch your friends. Maybe it can be the devil.
Sababu neno la Mungu linasema
Because the word of God said,
anayeamini mtu alaaniwe. Wanadamu.
for those who believe the human being must be cursed.
Waingereza wetu hao. Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Anayeamini mwanadamu alaaniwe.
For those who believe the human being must be cursed.
Kwa sababu mwanadamu Mwenzako ni yeye anakuangusha.
Because the human being like you, the one who just make you to fall down.
Na akisha kukuangusha, unaanza sema ngo shetani, ngo nageragezwe, ngo shetani.
After he did so, and you say it is the devil, I've been tempted.
Sasa unaita mwenzako shetani, uliona shetani anakuja na mapembe hivi.
So you call your neighbor is the devil. Do you see the devil come like this?
Si mwenzako?
Is your friends?
Ukuwe na moyo useme huyu anaweza nikuia jaribu.
And you must say that this can be my temptation.
Ukifanya vile katika mwaka huu,
If you do so at this year, you will win devil.
utashinda shetani. Bwana tusaidie.
Let us God help us.
Namna gani anaweza kukuia jaribu?
How it can be like a temptation to you?
Rafiki mbaya.
The bad friends.
Rafiki mbaya.
The bad friends.
Mchana tulisikia ya kwamba
Before the day we heard that
mtoto mmoja alitembelea mwenzake
the one children visit the other children kids,
na kule akatoa kule mambo mabaya.
and brought from there the bad things.
Wale ambao wanatembea nao
Wherever you're walking with you, that's the way they will teach you the bad way.
ni wale watakufundisha njia mbaya. Kuko bavuga bati ndawuzirika ihene nzima ahari nzima iona.
Because they say that
Kama mbuzi uko na mbuzi, nyinyi watoto mlikuya hamkufuga.
if you have a God,
Sisi tulifuga.
the children who came here, you are not, you don't have God.
Mbuzi yenye inaenda kula shu za watu.
The God that is going to eat somebody cabbage,
Kama iko na ingine,
if you have another one, they must eat too.
lazima nayo itaikulako. Si wote tulikuwa waviana.
And we are youth.
Ninapokuona wewe,
When I see you,
ninapokuona
when I look at you,
naona aka kiana aka kako natembea na huyu
and I see this guy, they're walking with this one here, they will destroy the others.
kataharibu huyu. Question tunatia.
Tunaweka swali.
Ndio maana tutasema chunga, be careful kutembea na mtu ule.
That's why we say be careful to walking with that person.
Bwana tusaidie.
Let us God help us.
Chunga mwenye unatembea naye katika mwaka huu.
Be careful.
Je, ni rafiki wa namna gani?
Be careful. Be careful with your friends next year.
Sikwambie usitafute marafiki,
I don't tell you that don't find a friend.
kwa sababu mi papa aliniachia hiyo ahadi.
Because my father, he gave me that promise.
Akasema, mtoto yangu, mahali fasi yote utakwenda usikose rafiki.
He said, my son, wherever you go, don't just, you must find a friend.
Lakini huyo ni rafiki wa namna gani?
So what kind of friends is that?
Ni kwako kujua huyu rafiki kuna nibeba njia gani.
Is that for you to know? This friend, where they take me.
Amen.
Amen.
Tusome kitabu cha Zaburi 90.
Let us lead in the book of Psalm chapter 19.
Na ni pale tutamalizia
We're going ending there.
mstari wa 12. Tasoma kazi msome mchirudi.
Lead in Kirundi, Psalm 90.
Msome Zaburi 90 mstari wa 12.
Psalm 90.
Kama mmepata kule, pale kulikuwa msomaji leo wa Kiingereza mzuri.
The Bible says in English, teach us how short our lives are so that we can become wise. 13. Lord, come back to us. Be kind to your servants. Fill us with your love every morning. Let us be happy and enjoy our lives.
Amen. Soma Kinyarwanda tusikie ama Kirundi.
Zaburi 90:12.
Yego.
Utwigishe kubara iminsi yacu mu buryo butuma dutunga imitima y'ubwenge.
Amen.
Uwiteka, garuka, ko watinze uzageza ryari? Abagaragu bawe uduhindurire umutima. Mu gitondo uzaduhaze imbabazi zawe, kugira ngo tuzajye twishima tunezerwe iminsi yacu yose.
Yego. Amen.
Amen.
Utufundishe kuhesabu siku zetu.
Teach us to count our day.
Hii siku ambayo tumefikia,
This day we are in,
Kama leo tunataka ingia katika mwaka wa 2024,
If now we want to enter at the year of 2024,
inatubidi tuambie Bwana atufundishe kuhesabu namna gani tunaweza kuishi katika siku hizi ambazo tunataka ingia.
We must ask God to teach us the way how we can count our day in 2024.
Mwaka huu,
This year,
ambia Bwana akufundishe namna gani unaweza kuishi katika siku hizi ambazo unataka kuingia ndani.
Tell God how to teach you the way you can live in 2024.
Katika hii dakika 15,
In these 15 minutes,
tunataka kusimama.
We want to stand up.
Tusimame.
Let us stand up.
Na ile kikundi cha maabudu kifike hapa.
That's worship team, please come forward.
Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to MPAKO TV. Like, share, and yes.